Leo na ni sasa. Wengi wanashuhudia kwa kile Mungu amewafanyia, lakini wewe hujawahi ona. Si Mungu aweke ushuhuda katika kinywa chako katika ibada ya leo. Huyu dada bomoka, bomoka leo na washika mateka. Bomoa ancestors. Genesis chapter 13 verse 14, twende 2 Thessalonians chapter 3 verse 2, na mwisho 2 Corinthians chapter 6 verse 17. Ujumbe wetu siku ya leo ni kwamba KUVUNJA USHAWISHI WA LUTU KATIKA MAISHA YAKO. KUVUNJA USHAWISHI WA LUTU KATIKA MAISHA YAKO. Hebu rudia nyuma yangu, sema KUVUNJA USHAWISHI WA LUTU KATIKA MAISHA YANGU.
Katika maisha yangu.
Chochote kile Lutu amekuwa na usemi over your life, lazima unaenda kujitenganisha nayo leo katika jina la Yesu. Tutaenda kujua ni kipi hicho. Haleluya.
Mwanzo 13 mstari wa 14, maandiko yanasema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako
Bwana akamwambia Abrahamu baada ya kutengana na nani?
na Lutu.
So ni nini ilifanya Mungu akanenea Abrahamu wakati Lutu alifanya nini? Alipotengana na Abrahamu. Ambia mwenzako katika ibada ya leo, kuna watu unaenda kutengana na wao kutoka maisha yako. Kuna watu unaenda kuachana na wao, hata awe ni ndugu yako, dada yako, awe mama yako, madamu kazi yake ni kutakia mabaya, unaenda kutengana na wao katika jina la Yesu. Ndio Mungu akunenee. Haleluya. Endelea pastor.
Inua macho yako sasa
Baada ya kutengana na Lutu, Mungu akanena naye. Akanena naye aje? Inua macho yako sasa. Ongelesha mwenzako mwambie sasa inua macho yako. Leo utainua macho yako. Umekuwa ukiangalia ukienda chini namna hii. Raundi hii utainua macho yako na uangalie sawa sawa. Ehe, endelea. Inua macho yako na sasa inua macho yako. Ehe.
ukatazame kutoka hapo ulipo
Ukatazame kutoka hapo ulipo
upande wa kaskazini
upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi,
na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Maana nchi hii yote uionayo
maana nchi yote uionayo nitakupa wewe
nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
na uzao wako hata milele,
Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi,
na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi.
hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi,
Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi,
uzao wako nao utahesabika.
na uzao wako nao hautahesabika. Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako baraka Mungu anaenda kuachilia katika maisha yako hazitaweza kuhesabika katika jina la Yesu. Sema kama unaamini, usinyamaze. Ambia mwenzako baraka Mungu anaenda kuachilia hazitahesabika. Kama vile mavumbi yalivyo haiwezekani kuhesabika, hivyo ndivyo your blessings cannot be counted. 2 Thessalonians chapter 3 verse 2.
Wa pili 3:2, maandiko yanasema tutaokolewa na watu wasio haki,
Tutaokolewa na watu wasio haki, wabaya,
wabaya, maana si wote walio na imani.
maana sio wote walio na imani. Angalia mwenzako mwambie unaenda kuokolewa leo na watu waovu, maana sio wote walio na imani kama vile ulivyo na imani. Kama wewe unaomba Mungu, sio wote wanaomba Mungu, wengine wanaomba miungu, na Mungu anaenda kututenganisha na watu hao katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako na useme, Bwana.
Hapo. Rudia hiyo verse 2 Thessalonians 3:2.
Maandiko yanasema tukaokolewa na watu wasio haki,
Tutaokolewa na watu wasio haki. Ambia mwenzako siku ya leo kuna kuokolewa kutoka mambo fulani. Kuna mtu asiye wa haki alifunga nyota yako, akafunga baraka yako, akafunga ndoa yako, akafunga miujiza yako. Leo naenda kuokolewa kutoka hao watu waovu, alafu
wabaya, maana si wote walio na imani.
wabaya, maana sio wote walio na imani. Haleluya. Kaa chini. Na mwisho 2 Corinthians 6 verse 17.
Maandiko yanasema Wakorintho wa pili 6:17. Kwa hiyo tokeni kati yao,
Kwa hiyo tokeni kati yao,
mkatengwe nao,
mukatengwe nao, asema Bwana.
asema Bwana.
Ambia mwenzako leo naenda kutoka kati yao, ninaenda kutengwa na wao. Yeyote asiyetaka kumtumikia Mungu wa kweli, tunaenda kumalizana naye leo katika jina la Yesu. Sema kuna kutengana.
Tengana, guse kitu kilicho kichafu,
Msiguze kitu kilicho kichafu,
nami nitawakaribisha,
nami nitawakaribisha. Mungu anaenda kutukaribisha. Ukijitenga na wao, ukikataa kuguza chochote kisicho kitakatifu, Mungu anaenda kukupokea. Wangapi wanasema siku ya leo Bwana atupokee? Mungu atapokea jamii yako, atapokea ndoa yako, atapokea watoto wako, baada unaenda kujitenga na kutoka miongoni mwao. Ukishajitenga sasa, Mungu atakuwa baba kwako,
nanyi mtakuwa kwangu wanangu
nanyi mtakuwa kwangu wanangu
wa kiume na wa kike,
wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ndio Mungu awe baba yako, kuna kitu utajitenga nao leo. Ujumbe vile nimesema ni kuvunja ushawishi wa Lutu katika maisha yako. Jina Lutu linamaanisha nini? Jina Lutu katika Kiebrania ni kwamba ni veil. Veil ni kitambaa, yaani ni kama kitambaa ambacho kinafunika, ama hidden, yaani kufichwa, ama a covering, yaani kitu ambacho kinakuficha na kinakufunika. Na kisha to wrap closely or tightly or to envelope. Ukiandika barua kawaida, ukiweka kwa bahasha, unaingisha ndani, unatafuta glue ama mate unapaka, kisha unasi, kumaanisha kile umefungia pale ndani hakuna aliye na uwezo wa kufungua isipokuwa mwenye ameandikiwa hiyo barua. Kweli ama uongo? Lakini ukiwacha inamaanisha inaweza somwa na yeyote, na ujumbe haukuangi kwa kila mtu, unakwanga kwa a specific person. Na katika jioni ya leo ningependa uwe na mtazamo. Lutu, unaposikia kuvunja ushawishi wake, Lutu inamaanisha ni kitu ambacho kimekufunika, ni kitu ambacho kimekufunga kwa ubana, kimekubana na hakitaki kukuachilia. Na kwa njia nyingine, Lutu inaashiria ni kufunikwa kama vile bahasha inafungwa. Nimekuja na ujumbe katika siku ya leo, na ni ombi ya kwamba yeyote anayenisikiza popote, aina ya Lutu amekufunga katika maisha yako, amekuficha katika maisha yako ili usionekane, ama amekufunga kabisa ili usiende mbele. Leo tunavunja hiyo kifungo chake kutoka maisha yako katika jina la Yesu. Kuna watu katika maisha wako na watu wanaolinganishwa na Lutu katika maisha yao. Yeye akiingia maisha yako hajakuja kukubariki, hajakuja kukutia moyo. Lengo lake ni moja, amekuja kukufunga. Haleluya. Ukiona Lutu ameingia maisha yako, Hajakuja kusherehekea mafanikio yako. Ukifanikiwa vita vinaanza. Ukisoma mahali hapo nyuma, tunaona walinzi wa mifugo wa Lutu na wa Abrahamu wakizozania malisho. Ikafika Mungu akanenea Abrahamu akamwambia, mpaka lini utazozana na Lutu? Wewe mwambie leo achague. Akichagua kwenda west, wewe elekea east. Akiamua kwenda north, wewe enda south. Akamwambia sitaki kujichagulia, wewe chagua wa kwanza. Lutu akachagua mahali pa kwenda. Nisikize mpendwa, wakati Lutu alipoachana na Abrahamu, hapo ndipo Mungu alimtokea. Kuna kitu kinaenda kufanyika siku ya leo. Wakati Lutu atakuondokea, utasikia sauti ya Mungu katika maisha yako. Wakati Abraham alikaa na Lutu, hakusikia chochote kutoka kwa Mungu, ingawa Mungu alikuwa anaongea naye hapo awali. Lakini Lutu alipoingia maisha yake, ni kama Mungu aliswitch off the network yenye walikuwa wanaongeanga na Abraham. Haleluya. Unaweza kuwa wazi leo, kuna watu wanaweza ingia maisha yako kama marafiki, na walipoingia uhusiano wako na Mungu ukaanza kudhoofika. Maombi yako ulikuwa unaomba sana ikaanza kudidimia. Ulikuwa unapenda Mungu sana ukaanza kuchukia Mungu. Hao ndio aina ya Lutu katika maisha yako. Ninakuombea kwa uwezo wa Bwana. Mungu anaenda kututenganisha na watu wa aina hiyo, maana Mungu amekuokoa, Mungu amekuumba ukawe na ushirika na yeye. Chochote cha kuingilia kati uhusiano wako na Mungu, ambia Mungu akiondoe siku ya leo katika jina la Yesu. Awe ni mwanadamu, ambia Mungu muondoe leo. Wakati walikwisha tengana, kuna mambo matatu yalifanyika. Jambo la kwanza, he was able to hear from God louder. Sio tu kusikia, lakini alisikiza Mungu kwa sauti. Ndio Mungu akamwambia Abraham, kwa vile Lutu ameondoka ndani yako, sasa angalia, angalia na uone vema. Akamwambia umbali utakaona hapo ndipo nitakupa. Baada ya kusikia. Kwa hivyo jambo la kwanza lilifanyika kwa Abraham baada ya kutengana na Lutu, alipata kusikia tena, kusikia kwa sauti. Na kuombea katika siku ya leo. Kuna watu mko na huduma ndani zenu, kuna watu mko na vipawa ndani zenu. Mungu anawaongelesha. Mungu alikuwa anakuongelesha, ikafika mahali Mungu ni kama akanyamaza. Sio Mungu alinyamaza, Lutu aliingia maishani mwako. Na Lutu alipoingia akapollute the network yako na Mungu, ikawa hata Mungu akiongea huwezi ukasikia. Ukombozi ni aina mbili. Kuna kitu kutoka ndani yako, na pia aina ya pili, kuna wewe unatoka ndani ya kitu fulani. Deliverance iko two way. Something coming out of you. Secondly, you coming out of something. Ni either kitu kutoka ndani yako, na kama kikataa kutoka ndani yako, wewe chagua kutoka ndani ya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Ukiangalia maisha yako, ni kipi hicho ambao unafaa utoke ndani yake ndio uone ukombozi katika maisha yako? You need to walk out of that today. Na uamuzi ni wako, hakuna mtu atakuamulia, ni wewe mwenyewe utaamua useme, kwa maamuzi yangu na kwa akili yangu nimeona hiki na kile kinaniharibia uhusiano wangu na Mungu. I want to walk out of it. Na kuna nyingine itabidi kitu kitolewe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Mungu, niko tayari leo katika ibada hii, utoe kitu ndani yangu. Chochote kimenihangaisha, iwe ni uchawi na uganga na mishale, iwe ni matawa niliruka nikanyweshwa nikakula, leo itoke ndani yangu katika jina la Yesu. Lazima kitu kitoke ndani yangu leo, na ingine itabidi nami nitoke Watu hawaabudu Mungu wa kweli. Kuna madhabahu wameinua. Unaweza amua, ingawa nimezaliwa kwa hii familia, kuna madhabahu imeinuliwa, nimeamua kutoka ndani ya hii madhabahu, nijiunganishe na madhabahu ya Mungu, na Mungu atakutetea. Ukishajiunganisha na haya madhabahu, lazima yale madhabahu ya nyumbani yatabomoka. Katika ufalme wa Mungu mila hii hairuhusiwi. Haleluya. So Lutu alipoachana na Abraham, ama Abraham aliposeparate na Lutu, jambo la kwanza Mungu alinena pamoja na yeye. Haleluya. Jambo la pili tunaona Abraham akaanza kuona vizuri. Baada ya Lutu kuondoka tu, Mungu akamwambia, aliposikia akamwambia, tazama vizuri. Na kuombea katika jioni ya leo, utaenda kuona vizuri, utaanza kuona vizuri katika mtazamo wa Mungu. Utakuwa unaangalia mambo fulani, hautaenda na macho ya kibinadamu, utaenda na mtazamo wa kiungu katika maisha yako. Utaona mambo vile Mungu anayaona, hautayaona vile watu wengine wanayaona. Unajua, wakati unaona mambo vile Mungu anayaona, kutembea kwako ni tofauti, kuamini kwako ni tofauti. Watu wanaweza angalia hakuna kitu, lakini ukiangalia na macho ya Mungu, Mungu anakuambia hata kana kwamba kuna kitu, sasa mbele kuna kitu kizuri. So unatiwa moyo, wanashangaa huyu naye nini nafanya afurahie? Aufurahii kwa sababu ya kile unaona sasa, ni kwa kile umeona katika macho ya kiroho. Shika macho yako hivi, ambia Mungu nisaidie leo. Kuanzia leo napojitenga na Lutu na napotoka ndani ya vitu zingine, nianze kuona vizuri katika jina la Yesu, nione vyema katika maisha yangu ya kiroho. Kama ni ndoto iwe very clear, kama ni maono iwe very clear, sio maono ya kukuchanganya. Ni maono unaona na unainterpret, unasema Mungu amenamaanisha 1 2 3. Hautakuwa na naitanga kipio unasema marundurundu. Baada ya Lutu kutoka, Abraham alianza kuona vizuri. Maana Mungu alimwambia tazama vizuri. Ya tatu tunaona ni kwamba alipanuka mipaka yake. Akamwambia angalia kusini, kaskazini, angalia mashariki, angalia magharibi. Umbali unaona hapo ndiko nimekupa wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi naamini kuanzia jioni ya leo tunapoenda kutenganishwa na mambo fulani, tunaanza kupanuka. Mipaka yetu ya kiuchumi inapanuka, mipaka yetu ya kipawa inapanuka, mipaka ya masomo, mipaka ya kifedha, mipaka ya kimaisha. Mtu aliyekuwekea sasa anapoondoka utaanza kupanuka mpendwa, utaendelea mbele katika jina la Yesu. Amen. Leo washirika wa hili kanisa hawatarudi nyuma kuanzia leo. Ile kifedha wanaenda wakiendanga, kibiashara wataenda wakiendanga, kikazi wanaenda wakiendanga, ndoa wakienda wanaenda wakiendanga. Sio unaenda leo kesho umerudi kwenu, unaenda kesho unarudi kesho kutwa. Ambia mwenzako hata barabara sitachoka na wewe. Inuke na ukiinuka kabisa, wanaokungojea kwa maneno yao, eti mungojea, mpatie wiki moja, mpatie wiki mbili, watangoja ngoo, watakuonea kule. Maandiko yanasema hivi, kama uliwashinda kwa miguu na kwa farasi watakuweza. Haleluya. Wewe mwenzako, kama kwa miguu umewashinda, na sasa ukiingia farasi si utaovertake vumbi tu ndio itabidi wasimame kwanza wapanguse macho waone vizuri, maana hawataona. Mungu abadilishe maisha yako. Ambia mwenzako weka gia, tunaenda kuovertake, weka indicator. Kuna mahali tunaenda sasa, mahali walikuzoea mwaka huu, wakikuja watakuta Mungu alikuhamisha, amekuinua viwango vingine. Maombi ulikuwa unaomba utaomba tena, utakuwa unaomba maombi tofauti. Wimbo ulikuwa unaimba hautaimba vile shetani amekutesa, utakuwa unaimba vile Mungu amekutendea.
Hicho kichafu kwangu na mimi niwe mwana kwako katika jina la Yesu. Sitakuwa chakula cha shetani, nitakuwa mwana kwako, naenda kuwa mwana kwako, na wewe utakuwa baba yangu. Lekeseketelele. Inua sauti yako, ambia tu Mungu jambo, mlilie Bwana, mwambie akusaidie leo, ambie Bwana nitenganishe, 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 nitenganishe na wachawi, wachawi wa kwetu, waganga wa kwenu, nitenganishe. Waganga kutoka Uganda akutenganishe na madhabahu ya kwenu ya bomoe leo. Ondoka ndani yao, usiguse chochote kile takatifu. Ambia Bwana na atakupokea. Lekeseketelele. Ambia Mungu, natoka kwa hiyo madhabahu inaonena kinyume na ndoa, inaonena kinyume na kufanikiwa. Natoka kwa hiyo madhabahu, natoka kwa hiyo madhabahu, najitoa leo mimi mwenyewe, najitoa kwa hiyo madhabahu, madhabahu ya mababu, madhabahu ya misambwa, ninatoka ndani yake, natoka ndani yake. Napotoka, chochote walifungia changu mahala pale, naondoka nacho, naondoka na pesa yangu, naondoka na ndoa yangu, naondoka na masomo ya watoto, naondoka na kazi yangu, naondoka na nyota zangu, naondoka na kibali changu, naondoka na kuinuliwa kwangu. Nipanue kaskazini, kusini, nipanue mashariki na magharibi, nipanue, nipanue, panua watu wako dalili, panua hili kanisa, panua kina mama, panua wazee, panua watoto, watoto wetu ukawapanue kimasomo, ukawapanue kimaisha, ukawapanue. Hawatafungwa tena, hawatafungwa nyota zao, hawatafungwa maisha yao katika jina la Yesu. Kila ushawishi wa Lutu ukuachilie leo, ukuachilie leo. Chochote Lutu alifunga, chochote Lutu alificha kinyume na maisha yako, kinaondolewa sasa, kinaondolewa sasa, kinaondolewa sasa, kinaondolewa sasa. Tangaza. Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Kwa maisha yako atatenda, kwa ndoa yako atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana anatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Kuharibika kwako atatenda, kulia kwako atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana anatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana anatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Kuteseka kwako atatenda, kugonjeka kwako atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, Najua Bwana atatenda, hata kama inachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. Inua tu mikono yako tulia mbele za Mungu. Oh, shakatalabaya. Jesus have mercy. Bwana, huruma kwa ajili ya watu wako. Kuna watu wameaibika miaka nenda miaka rudi. Kuna watu wamechekwa miaka nenda miaka rudi. Kuna watu magonjwa umewatesa. Kuna watu uadui umeinuka juu kinyume yao, wameteswa na nguvu za giza. Na kuomba katika jioni ya leo, achilia neema yako kwa haya madhabahu, zusha moto wako, mbingu na ikafungue kwa ajili yao. Tunapoenda kuombea wateule, shuka na ukatende, shuka ukawapanue mipaka yao, shuka Baba ukawakomboe na watu walio waovu, watu walio wabaya kutoka maisha yao, waokoe na Lutu katika jina la Yesu. Popote walifunikwa, wakafichwa, wakafungwa, wanafunguliwa sasa. Wasikie vizuri kutoka kwako, waone vizuri kutoka kwako, na Baba wakapanulia mipaka yao, wakaongezeshwe, wakazidishiwe, baraka zao zitahesabika, zitakuwa kama mchanga wa bahari, lakasakataya, kama mavumbi ya ardhini, haiwezi kuhesabika. Hivyo ndivyo baraka Mungu anaenda kuachilia katika maisha yetu ambazo hazitahesabika. Yeyote aliyesimama akasema haiwezekani kuendelea, haiwezekani kubarikiwa, Baba anaondoa leo. Ambia Mungu, nitenganishe na wao. Niliyetumka tamaa ikuachilie katika jina la Yesu. Lolote la kuinuka kinyume na maisha yako, usiwahi kuwa na amani, usiwahi kuwa na furaha, ninaondoa leo katika jina la Yesu. Kila mazingaumbwe, kila uchawi, madhabahu yoyote, kilicho chako kipelekwa kikakufunga, natangaza kutoka ya madhabahu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, na katakata vifungo, na katakata minyororo. Funguliwa leo, roho yako ifunguliwe, mwili wako ufunguliwe, nafsi yako ifunguliwe, ndoa yako ifunguliwe, kazi yako ifunguliwe, mikono yako ifunguliwe. Kuanzia leo utafurahia matunda ya jasho lako, utafurahia katika maisha yako hali ya kusononeka, hali ya kukataliwa coming to an end, is coming to an end in the name of Jesus. I decree and loose. Funguliwa my brother, kuanzia leo. Anga yako na ifunguke, kibali kionekane katika maisha yako. Mungu akuneemishe. Aliyekufunga na tangazo umefunguliwa, aliyekulaani na tangazo umebarikiwa. Mahali ulishindwa unaenda kuwezeshwa. Hautashindwa tena, hautalemewa tena, hautalemewa tena. Mungu atazame imani umekuwa nayo, ukatoka umbali wowote, akutimizie, akutendee katika jina la Yesu. Chochote kilikufunika ninakiondoa kutoka usoni wako, kutoka maisha yako. Every demonic veil out of your life, chochote walinenea madhabahu ya giza, natangaza inakuondokea. Be free, be free. Go and shine, go and shine, go and enjoy life. I decree joy is your portion, blessings is your portion, breakthrough is your portion. You no longer be the same again in the name of Jesus.
Kila madhabahu
Congratulations, brother. It is well with you.
ninamtenganisha
Kuanzia leo, chochote kilikataa kinaenda kukubali, kinaenda kukubali, kinaenda kukubali, kitakubali. Waliokukataa watakutafuta. Na achilia fedha ya kiungu katika maisha yako. Utatafutwa, utatafutwa katika jina la Yesu. Nafungua destiny yako na anga yako in Jesus name. Free.
Watoto wake hawatafanikiwa.
Shakatalaba. Shakatalaba.
Katika familia yake.
Chochote kilifunika maisha yako kutoka ufalme wa giza, hiyo veil naiondoa sasa, hiyo veil nairarua sasa. Raruka ewe kitambaa cha giza, every limit uliochorewa maisha yako, mambo yako ikawekewa na muda, kuanzia leo muda uliowekewa ninaondoa, naondoa katika ulimwengu wa kiroho mipaka uliowekewa katika ulimwengu wa kiroho, ninaiondoa, ninaiondoa. Kila mtu aliyekukandamiza, aliyekufunga, aliyekulaani, kuanzia leo naachilia moto, ateketee, ateketee, afungue maisha yako. Break Lutu, ondoka, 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 achilia maisha yake, ondoa mipaka katika maisha yake, ondoa mipaka, ondoa vizuizi vyote kuanzia sasa. I decree every line was drawn upon your life, I saw them off in the name of Jesus. Jakatalabai zeketelelele shandalabayanda lekeseketelele. Every evil plan juu ya baraka umebeba kwenye tumbo, na cancel, na cancel, na cancel operation, na cancel operation, na cancel complications, na cancel, I cancel complications. Yoyote anayekurushia hiyo operation na I cancel, I return back to sender, back to sender, back to sender. Ah, la kasakata la bayande lekeseketelele. Naachilia moto sasa, naachilia moto, naachilia moto. Pokea hiyo neema, pokea hiyo moto. Kila vifungo vikuondokea, mishale yote ya wachawi, mishale ya maadui kwa afya ambayo umebeba, na katakata hiyo minyororo. Free, free, free. Ondoka, ondoka haraka, ondoka haraka, ufungue, fungua haraka, ondoa hiyo vifungo haraka, ondoa haraka, ondoa hiyo vifungo haraka, ondoa haraka, fungua tumbo lake, fungua tumbo lake, fire, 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 moto, fire on your head, fire on your head. Kuanzia mikono, naachilia moto kwa hii mikono, anza kuchomeka mpaka wachanishe moto kwa hii vidole, chomeka, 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 moto, moto, fire, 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 fire. Fungua haraka, mfungue haraka, fungua, fungua haraka, chochote umefunga, fungua, toa hizo vifungo zenu haraka, fungua hiyo operation, toa, toa hiyo operation, toa hiyo operation, toa hiyo operation, toa hiyo operation, fire, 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 na kuchoma kwa moto, chomeka kwa nuru, moto kwa hiyo viatu, moto kwa viatu, moto kwa hiyo viatu, moto kwa hiyo viatu, chomeka, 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 kwa nywele, kwa nguo, kwa damu, everywhere, fire, chomeka, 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 chomeka. We nani? Nani wewe? Nani wewe? We nani? We nani? Nani wewe?
Achiliwa watoto wako, madhabahu
We nani? Simamisha. Wewe ni nani?
madhabahu.
Niongeze moto kama unaongea.
Yes, achiliwa, achiliwa.
Aya, inua juu vizuri.